Hello, mambo vipi tena? Karibu katika channel ya ICT. Tunajifunza kuhusu Information, Communication and Technology. Yaani nikiwa na maana tunajifunza kuhusu information ikiwa ime stand for habari, communication ikiwa ime stand for mawasiliano, and technology ikiwa ime stand kama teknolojia. Hii ni kipindi kingine ambacho nataka tujifunze kuhusu mambo mengi sana, lakini tuna vision ya kufanya vitu vikubwa sana katika channel hii ambayo vitakufanya wewe mtazamaji uweze kufahamu mambo mengi usiyoweza kuyafahamu kuhusu teknolojia. Kabla ya yote, nipende kutoa shukrani kwa sana kwanza kwa wadhamini na wadau ambao wameweza kudhamini katika kipindi hiki, wakafanya mpaka sasa hivi ikabidi nianze kutoa taarifa, kufahamisha watu, kuweza kuwafundisha. Na pia nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa TCRA ambao pia wanahitaji elimu kama hizi ziweze kutolewa sana kwa watu ili waweze kuepukana na majanga ambayo yanatokana katika mawasiliano. Tutakuwa tuna tips ambazo zitakuwa zinafundisha vyema kukufanya wewe mtazamaji uweze kufahamu vitu vingi kuhusu teknolojia, nikiwa nimeunganisha vitu kama simu yako ya mkono unayotumia, kompyuta pakatishi unayotumia, namna ya kueneza habari, namna ya kukusanya taarifa, namna ya kutumia internet vizuri na mitandao ya kijamii vyema bila kupata dosari na serikali au kufanya makosa kimtandao. Japo tumekuwa na kesi nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanya makosa kimtandao zinafanyika kutokana na hivyo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya makosa bila kujitambua kama wametenda makosa, au pengine unamkuta mtu anafanya kosa bila kujua hilo ni kosa alilofanya. Kwa hiyo inatupa changamoto sana, hata haswa sana kwa shirika la mawasiliano Tanzania, kwa sababu mtu mwingine unakuta unamuelezea kwamba kitu fulani hakifai kufanya hivyo, kwamba ukikifanya ni kosa, lakini unakuta mtu hatambui sasa kwamba hilo kosa linaanzia wapi au linaishia wapi. Lakini nikupe tumaini kwamba katika channel hii utapenda kufahamu mengi sana kuhusu hivyo na uweze kuepukana na shida kama hizo, ili hali tufanye kwamba jinsi teknolojia inavyokuwa inabadilika kwa haraka sana katika miaka hii ya hivi karibuni na kuendelea, na ndivyo inavyofanya uchumi wa dunia unazidi kukua, haswa kwanza katika bara letu la Afrika pia na sana zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu uchumi unazidi kukua na tumetoka uchumi wa kati na tunaelekea uchumi mkubwa. Hivyo nipende kusema kwamba tutakuwa tunafundisha vitu kama hivyo viweze kukufanya wewe katika mabadiliko yanayoenda kutokea, yanayotokea zaidi, na jinsi tunavyoona ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa smartphone, lakini tumegundua watu wengi wanatumia smartphone kama kupiga picha, kufanya matukio mengine ambayo yanakuwa sio mazuri sana. Na kadri siku zinavyozidi kusogea, tutapenda kujifunza namna hata ya kutumia vitu ambavyo vinaitwa smartphone, maana tumekuta madhara mengi yanaonekana yako huko. Kwa hiyo tutakuwa na tips ambazo tutaanza kujifunza katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, tutakuja Twitter, tutakuja WhatsApp, tutakuja ili ujue athari zake na namna ya kuzitumia. Na hii leo sasa katika kipindi ambacho tunacho kwa sasa, tunaenda kuzungumza kuhusu matumizi mazuri ya Google. Nimependa nianzie hapo kwa sababu Google ndo platform ambayo ni kubwa zaidi watu wanatumia kutafuta vitu kule, kuelimika, vikaweza kuwafundisha, vikaweza kuwafahamisha, vikaweza kuwajuza kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo Google imekuwa ikifanya kutoa, tunaweza tukaisema kwamba ni njia ambayo inarahisisha mambo sana mtu kufahamu. Sio lazima ukalipie kununua kufanyaje ili ujue vitu. Ukigoogle, mradi uwe na internet, uwe na kifaa chako kama ni kompyuta pakatishi au uwe na simu yako ya mkononi, basi internet unaweza ukaitumia vizuri, ukabrowser, yani ukaweza kutafuta kupitia Google kitu chochote unachotaka kukifahamu zaidi. Sasa kichwa cha habari cha leo tunataka tuseme, nikiweke namna hii, labda niseme Jua matumizi sahihi ya kutumia Google. Jua matumizi sahihi ya kutumia Google. Kama ndo mara ya kwanza unaanza kujiunga katika channel hii, basi utabonyeza subscribe, maneno mekundu hapo chini, alafu utabonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia. Utabonyeza pale kwenye kengele, itakuletea option tatu ambayo itakuwa ni ina all, ina none, ina personal. Kwa hiyo utabonyeza kwenye all ili uweze kupata Google ni kama kioo cha ubongo wako. Chochote unachotaka kukiangalia ndicho kitakachojitokeza kwenye kioo cha kompyuta au simu yako Hupaswi kuya Google ni mambo yote ambayo kwanza yatakubadili kisaikolojia, yaweze kufuata mambo ambayo kabla ya kuya Google ulijua kabisa hayafai katika jamii uliopo. Pili, Ni mambo yote ambayo ni haramu kuyatamka au kuyazungumzia katika jamii yako. Jiulize, unataka kuyafahamu ili upate faida gani? Je, unahisi ukiyaona yatakusaidia kueleza zungumza kuhusu mambo matumizi mazuri ya WhatsApp. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi. Kama nilivyosema mwanzo, kama huja subscribe, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu kwenye all pale kwenye notification ili uweze kupata taarifa pindi tunapokuwa tunaweka tips zingine mpya mpya. Yajayo yanafurahisha. Tegemea kupata mambo mazuri mengi yatakayokusaidia zaidi wewe. Naomba tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Kumbuka kusubscribe. Mtazamaji, karibu katika Tanzania ICT Technology. Fahamu mengi kuhusu teknolojia. Subscribe katika chaneli yetu kujiunga kupata updates kila siku kuhusu teknolojia. Jua mengi kuhusu teknolojia. Search katika YouTube Tanzania ICT Technology. Utajifunza kwa lugha ya Kiswahili. Kuwa pamoja nasi.